Mwaka unavyosema unagawanyika, unaweza kuwa na neema.
Mwaka 2018, mwaka unaogawanyika kwa mbili, inawezekana kukawa na neema. Kwa hiyo tusubiri, je, neema zitatushukia kwa mtu mmoja mmoja na kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Na hasa hasa kwa upande pia wa michezo.
Ya, na hasa kwa upande wa michezo mambo mazuri nafikiri yanakuja.
Sawa mtazamaji, sema mwaka jana 2017, wiki iliyomalizika hapo jana, kulikuwa na michezo mbalimbali.
Ya, mwaka jana 2017.
Tuliona Jumamosi Simba ilicheza huko Mtwara, ikacheza na Ndanda, ikaweza kuifunga magoli 2-0. John Bocco Adebayo huyu wanamuita, aliweza kufanya vitu vyake pamoja na mbwembwe zote za Ndanda kule, lakini waliweza kutokufanya vizuri. Tutazame kidogo basi bao hilo na kisha mchambuzi wetu atatuambia kuhusiana na mchezo huo.
Wanafahamu ni mtu wa aina gani.
Naona.
Waswahili wanasema dalili ya mvua mawingu.
Yeah.
Sasa ukiona kama hivyo tena pameanza kuwa kweusi juu, kama hata una ngano ngano hivi, korosho lishaanika nje, inabidi ziingie ndani. Ndanda anapaswa kuchukua tahadhari kwa aina ile ya mipira ambayo anapiga Mzamiru Yassin. Nakataa Paul Bukaba vizuri, akiaminiwa leo kwa mara ya kwanza na Irambona Masud Juma. John Raphael Bocco na chanja mbuga kuingia ndani, wekwa chini. Mwamuzi anasema twende. John Tiba George weka mbele kule kumtafuta Jabir Aziz Stima, bado iko kwenye kumbukumbu za Watanzania wengi, ndiye mfungaji wa bao pekee la Tanzania kwenye kipigo cha mabao 5-1 dhidi ya timu ya taifa ya Brazil. Anaingia vizuri Jacob Masawe, kataa vizuri Aishi Manula, kataa tena John, ondosha Simba kwenye hatari mpira. Aishi Salum Manula naye anakwenda chini. Shambulizi zuri kabisa wanalifanya Ndanda FC. Hey. Ndanda kuchele, Ndanda kuchele yuko chini Aishi Salum Manula baada ya heka heka kwenye lango lake. Jacob Masawe
Utulivu unaofanywa na Tiba George umepelekea mazao haya mazuri sana. Ameanzia pembeni kwenye wingi ya kushoto, baada ya kuona katikati apata nafasi akatoka. Jacob Masawe anapata nafasi nzuri, anaingia, anapiga mpira kwa mara ya kwanza kwa shuti kali, anapoteza Aishi Manula, anajaribu tena lakini bado nafasi ni ya kwao, na umahiri wa goalkeeper Aishi Manula umewasaidia Simba kuondoka kwenye nafasi mbaya zaidi ya kupoteza mchezo huu mapema kabisa ama kuongozwa mapema kabisa na wenyeji wao timu ya Ndanda. Na bahati mbaya Tiba akupiga kwa mpira ule kwa kasi zaidi, huenda ungelenga lango, ungeleta madhara mengine tena.
Fanya kazi nzuri kabisa Aishi Salum Manula akiokoa mchomo hatari wa Jacob Masawe mara mbili. Ukiona hivi katika mchezo mkali kabisa Manchester United dhidi ya Arsenal, kilifanywa kitu kama hiki na mlinda mlango wa Manchester United David De Gea. Arudia hapa angalau kwa umbali Aishi Salum Manula, pasi makini kabisa ya Mrisho Halfani Ngasa. Jacob Masawe kama angekuwa ametuliza akili, umakini na weledi ukaingia zaidi pale, Ndanda hivi sasa wangekuwa mbele bao moja bila shaka, lakini usijisifie mbio.
Ya, ni kweli, ila nafasi waliyopata ilikuwa ni mzuri na wameitumia vizuri, na tulichokuwa tunasema mwanzo, usilazimishe kuzuia zaidi, lazimisha na wewe unashambulia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wamefungua mpira, wamefanya kuwa open game, wamecheza mpira na wao wameingia, wameenda kushambulia. Hii inakuwa nzuri zaidi kuliko ukikaa.
Simba wamecharuka sasa, kwa chini Mzamiru Yassin, madhambi yalifanyika. Vurumai inatokea hapa uwanjani wakati amekwenda bench. Ni kazi safi kabisa ambayo imefanywa na Shiza Ramadhani Kichuya. John Raphael Bocco akajitwika utosi ule mbele ya mlinda mlango Jeremia Kisubi. Wachezaji wa Ndanda wanaishia kulalamikiana wenyewe. Hamad Waziri Tajiri atupa tupa na mikono. Wakati huo ameingia Moses Kitandu kuchukua nafasi ya Juma Ndanda Luizio, kumradhi si James Kotei kama nilivyokujuza awali. Kitandu ni nahodha, alikuwa nahodha wa kikosi cha timu ya vijana ya Simba wakati inanyakua ubingwa ule wa ligi ya vijana pale pale katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Jonas Gerard Mkude amekwisha anza tena, Simba wanaelekea tena kwenye lango la timu ya Ndanda. Kitandu poteza, chukua tena mpira wake vizuri. Moses Chitando ananyosha gula vizuri kabisa, cheza Jeremia Kisubi anatulia maridadi, kazi nzuri kabisa. Said Hamis Ndemla, tulikuwa tukimsifu mwanzo kwamba ni mpigaji mzuri.
Huyo ndio Ndemla, huyo ndio Saidi Ndemla, na hiyo ndio kazi yake. Akiwa katika mpira anaangalia tu ni upande gani na mita ngapi apige, anauruhusu mguu wake kufanya maamuzi. Unaona Jeremia Kisubi anapata taabu sasa baada ya Simba kung'amua kwamba wamekwisha tangulia kwa bao 1-0.
Hamad kusharusha mpira, Tajir mbele kule kwa John Tibar George, ameunasa vizuri Erasto Nyoni pembeni kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Uwanja unazizima, mashabiki wa Simba wamechachamaa sasa kila upande. Said Hamis Ndemla chapa kibao, mpira ule kuja pembeni. Mzamiru Yasin pembeni kule kumtafuta, nafasi nyingine kwa Moses Chitando, anachelewa John Raphael Bocco, Johnny, bao la pili, Johnny, Johnny, yes baba, beating again Ndanda, yes baba, anafunga bao la pili John Raphael Bocco ndani ya dakika kadhaa anaiandikia timu ya Simba mabao mawili. Uwanja unazizima na Ngwende sijaona inaendelea kusimama. Ndanda waelewi, hawaamini kinachotokea. Wafanya kazi nzuri sana kipindi cha kwanza, lakini wamekuwa wepesi wakifanya makosa ambayo wanaigharimu timu yao katika kipindi hiki cha pili. Simba 2 kama si Bocco 2, Ndanda bila.
Na hii ni kusema kwamba kocha Juma anaanza vizuri kabisa nafasi yake ya ukocha kwa kushinda mchezo wa kwanza kabisa ama kuongoza kwa matokeo ya bao 2 mpaka sasa. John Raphael Bocco amekuwa ni mchezaji mwenye haraka ambaye anatumia nafasi anazipata kwa uhakika zaidi. Alikuwa Jeremia Kisubi ameshafika kwenye eneo, kwa mchezaji mwingine ambaye sio mzoefu anakata tamaa, lakini John Bocco amechopu mpira ule na amekwamisha mpira wavuni. Anaweka Simba mbele kwa bao 2-0 katika mchezo huu. Lakini bado Ndanda wana nafasi ya kujiuliza. Dakika ziko nyingi, wanaweza kurejesha mabao kwa sababu mpira dakika 90.
Kama Simba alikuwa anapoteza mchezo huu wa siku ya leo, ama angalau anapata sare, Azam FC angekuwa anaendelea kutamba kileleni, lakini kama mambo yanasalia hivi, hakika Simba anarejea kileleni akiwa anatofautiana na Azam FC mabao tu. Wakati huo watani zao Dar es Salaam Young Africans wao wanatifuana kesho na Mbao FC kule CCM Kirumba. John Raphael Bocco nahodha fanya kazi nzuri. Moses Kitandu kawahadaa walinzi kama anaupiga yeye akaukosa.
Naonyesha mahiri wake ule.
Kazi
Anamtolea Kisubi mpira tumboni pale pale.
haijalishi, wakati mwingine afe kipa afe beki, punda afe mzigo ufike. Simba 2 Ndanda bado hawajapata kitu. CCM na Ngwanda sijaona imesimama. Haya,
Wenyewe anaongeza neno Nchingenge.
yoga vizuri William Lucian, pasi yake inapotelea kwa Jonas Gerard Mkude, anaonana na Paul Bukaba. Bukaba Paul ingia vizuri. Mzamiru Yasin taka kucheza kwa kisigino, lakini moja kwa moja kwenye miguu ya Said Hamis Ibn Ndemla, bado anao mwenyewe Ndemla, pesa pasi maridadi ndani, Jeremia Kisubi anafika kwa wakati.
Amekuwa akipendeza sana Ndemla leo katika mchezo huu, na toka ameingia hajafanya makosa. Alichoagizwa nadhani ndio anachokifanya, kuhakikisha kwamba mipira inafika eneo sahihi ambalo ndio eneo ambalo linahitajika kwenda kukwamisha mpira wavuni, licha kwamba bado nafasi haziweza kutikisa nyavu kwa upande wa klabu ya Simba wala Ndanda.
Jabir Aziz Stima yuko chini, ukishaanza haraka haraka Ndanda. Jacob Masawe upande wa wing ya kulia, poteza kwa Erasto Nyoni. Jabir tumia juhudi binafsi kucheza ule mpira, lakini bado jitihada zake zimeshindwa kuizidi kudra. Haya, Said Hamis Ndemla, Ndemla kakifuani, John Tibar George. Ukimwona kama yuko slow hivi, hana haraka sana, lakini ana maamuzi sahihi sana na mpira ambao unakuwa kwenye himaya yake.
John Tibar George ni mrefu hivi wa umbo, narushwa sasa. Wakati huo Ndanda FC wanafanya mabadiliko kwenda bench. Mlinzi wa kushoto ni Abdallah Selemani yule,
Kadi ya manjano kipindi cha kwanza.
bila shaka nafasi yake inachukuliwa na Ayub Masud mwenye jezi nambari 6, kimo chake hivi kama Shimuibwe. Acha tuone. Anko Mrisho Ngasa wekwa chini, mwamuzi anasema tuendelee jeshini hapa. Gangamala John Raphael Bocco tengeneza nafasi ndani kule kwa Mzamiru Yasin. Said Khamis Ibn Ndemla nyanyua tena.
Ushindi katika hiyo mechi kwa jinsi walivyokuwa wamecheza. Labda pengine fundi wetu Musa atatuonyesha haya magoli kwa jinsi gani ambavyo Mbao alifanya vizuri. Kwa kweli niseme kwa ujumla Mbao amecheza vizuri katika hiyo mechi. Hiyo ndio mechi yenyewe sasa, kati ya Mbao wakicheza na Yanga. Mechi ilikuwa ni nzuri sana kama nilivyosema. Vijana ambao mara ya kwanza nilikuwa naona Angela kwamba wakihamisha uwanja kama nilivyosema kwamba kutoka goli hadi goli. Lakini katika magoli haya ambayo yamefungwa Angela, kosa moja nimeona kwenye beki ya Yanga wamemruhusu mfungaji wa goli akipangua, niseme katoka kushoto Kiomo, kaingia ndani, kapiga shuti lake la mguu kulia likamshinda goalkeeper.
Kiombo. Kiombo amekuwa maarufu.
Kwa hiyo niseme mabeki wa kufanya kazi yao vizuri kuzuia mfungaji. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa move yenyewe ya goli. Hebu tutaiona kama itakuwa hiyo.
Hiyo hapo.
Anaingia. Unaona? Paka anapiga shuti.
Kama alikuwa na nguvu.
Wachezaji kama watatu hivyo wanamfuata. Okay, Juma Abdul Mnyamani nafikiri alishindwa. Akapiga shuti ambalo ilimshinda Yota. Goalkeeper huyo, kumbuka kabla ya kusajiliwa na Yanga alikuwa anacheza Africa Lyon. Na kwa kweli kijana huyo amefanya vizuri na goli la pili utaliona, Musa kama unaweza kulipata goli la pili. Ni kwamba mtengenezaji manake alipiga chenga kutoka wingi ya kulia akaingia, alafu akauliza wenzake, jamani mmekaaje? Akapiga cross, mfungaji huyo akafunga goli. Kwa hiyo nafikiri Yanga jana kulikuwa na matatizo, ukuta ukuta Dante pamoja na mwenzake wafanye kazi nzuri, na pengine kukosekana kwa Kelvin Yondani pamoja na Nadir Haroub Cannavaro kidogo umefanya hiyo Yanga kweli yumbe, hasa katika nafasi yake ya beki.
Kwa hii ni kukosa umakini. Kumeweza kuchangia
Na nimemwona Pato Ngonyani akicheza kama nambari 6, na baadaye Shishimbi alicheza lakini baadaye akaumia akatoka, walimfanyia sababu akatoka. Kwa hiyo kweli hawakuonyesha ule ushindani ambao pengine ungeweza kusema ambao wamefanya uwenyeji wa mashabiki wakishangilia.
mashabiki hao.
Wamefanya uwenyeji wao uonyeshe katika hiyo mechi. Wamecheza vizuri sana vijana ambao
Na hawakutaka kwamba pointi tatu zitoke pale.
hawakutaka kabisa.
Umeona jana mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akisema hii ni ujumbe message, anasema hii message kwa TFF kwamba timu ndogo zinaweza kufanya vizuri. Kwa maana walijiandaa na nadhani amefanya kazi yake kuhakikisha
Pointi 3 zinabaki.
kwamba pointi tatu zinabaki nyumbani, kwa sababu zile point wangezipata Yanga pia kwa Mbao ingekuwa ni hasara sana kwa sababu mechi imekuwa nyumbani kwao na wameweza kushindwa kama vile ilivyokuwa kwa Ndanda kule.
Na Angelo, nikiangalia msimamo hapa, Mbao wako katika nafasi ya 8 baada ya mechi ya jana wamefikisha pointi 11, lakini Yanga wamebaki na pointi zao 21, na Mtibwa Sugar wao wako kwenye nafasi ya 4 wakiwa na pointi 21, lakini vile vile Singida United nao wapo, kwa kweli wamekuja baada ya ile mechi ya jana, nafikiri wamesogea, watakuwa kwenye nafasi ya 3 baada ya kushinda mechi yao.
Na Njombe mji.
Na wana pointi 23 sasa hivi. Kwa hiyo wenyewe wanashika nafasi ya 3 na wanasema wao vile vile wanakusudia yani wanataka kupambana katika nafasi zile 3 za juu.
Goli la pili. Nani Mbao?
Hao ni Stand United ambayo kwa kweli imepanda baada ya kuwafunga Njombe Mji, wana pointi zao 23.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani kizuri ni kwamba kocha Mbao kwanza anawaamini vijana. Hiyo timu kumbuka ni karibu timu nzima imesajiliwa. Yani niseme kama ni kikosi kipya wamekisajili. Lakini ukiangalia vijana bado wamecheza vizuri na wameonyesha ukomavu sana kwa kweli kuwadhibiti mabingwa watetezi Yanga katika hiyo mechi. Na Yanga inabidi wajiulize walifungwa na Mbao mechi ya FA Cup.
Walifungwa.
Kwa hiyo wamekuwa sasa ambao kwa hiyo Yanga sasa ni wateja.
Alafu mechi iliyopita wakafungwa tena 1-0, na hii wanafunga magoli 2-0. Kwa hiyo Yanga inabidi wajiulize, imekuwa ni kama zile Simba wakicheza na Toto.
Mteja.
Hata kama Simba wana kikosi kizuri namna gani, lakini wakienda Mwanza kweli walikuwa wanachezea kichapo.
Lakini fungwa. Lakini kinachonishangaza ni kwa nini wanakamia sana hizi timu kubwa, ila wakikutana wao kwa wao kwa timu ndogo unakuta kabisa ananywea. Hii ni sababu gani hasa?
Kuna sababu nyingi Angela unaweza kuzungumza. Kwanza wachezaji kujionyesha. Yaani nimemwona mdogo wake Msuva, anaitwa James Msuva. Kijana wangu yule nilimuibua huko mitaani, na kwa kweli sasa hivi mpaka hapo sasa hivi namuona akicheza ambao akionyesha uwezo wake.
Ala kuonekana.
Na kwanza wachezaji wanataka kujionyesha kwamba wao wana uwezo. Na unajua ukicheza katika mechi kama hizi ukishinda au ukionyesha kiwango cha juu kuna kusajiliwa. Unajua ukija kucheza timu za Simba na Yanga unapata hela nyingi. Kwa hiyo lazima wachezaji wanacheza kwa moyo wao wote kuonyesha kwamba wana uwezo. Na kwa hiyo ukiangalia hata kikosi cha ambao wachezaji ambao ni chipukizi. Kwa hiyo wameonyesha uwezo wao ili kuzishawishi timu kubwa Yanga, Simba, Azam kwa ajili ya kuwasajili na waweze kupata hela. Kwa hiyo wanakamia ili kujionyesha kwamba wana uwezo ili waweze kupata nafasi. Lakini vile vile hii ni sehemu vile vile kuonyesha kwamba mwalimu wa timu ya taifa anaangalia. Je, mimi naweza nikapata nafasi kwenda kucheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania? Kwa hiyo ni kitu kizuri wanapoonyesha ushindani wanapocheza na timu kubwa hasa kama Yanga na Simba.
Tuangazie mchezo wa Njombe Mji na Singida United. Sasa nakumbuka timu ilivyoweza kupanda kwenye ligi kuu, mwanzo ilikuwa inafungwa pia mpaka wale wenyewe wakawa wanalalamika. Kumbuka walilalamika kabisa Kama vile kuna wengine kutaka kuwachapa bakora.
Ilikuwa ni kasheshe na Njombe Mji na Bakora na makocha vile vile wakiwaambia yani walikuwa wanataka pengine kocha aondoke, yani asiendelee kuwepo kwenye timu. Nafikiri walimtimua kocha. Na sasa hivi iko kama sikosei itakuwa chini ya kocha Mrage wa Kabange. Sasa kwanza Singida United kama nilivyosema mwanzo, baada ya mechi hiyo kushinda na pointi zao 23. Kwa hiyo Azam na Simba wako pale kileleni, lakini Simba inaongoza kwa idadi kubwa ya magoli ya kufunga.
So Singida sasa hivi ni ya 5.
Singida United itakuwa kwenye nafasi ya tatu akiwa na pointi 23.
Ya okay.
Baada ya hiyo mechi umesogea juu. Kwa hiyo ni kwanza imesajili sana, alafu ina kocha ambaye ana uzoefu, Hans van Pluijm ni kocha ambaye ana uzoefu, ameiongoza Yanga akihifadhi mataji kadhaa. Kwa hiyo ni timu ambayo niseme kwa kweli inaonyesha ushindani, na ukicheza nao lazima ujipange. Na mechi timu nyingine ambayo nafikiri naye inakuja vizuri ni Mtibwa. Shida ya Mtibwa ni kwamba wanafanya vizuri kwenye uwanja wao nyumbani, lakini wanapokwenda ugenini hawafanyi vizuri.
Hawafanyi vizuri.
Kwa hiyo wakijirekebisha hapo sasa tuone sasa ligi ambayo inakuwa na ushindani kwa timu zote. Sio iwe kwa ajili ya Simba na Yanga tu au na Azam. Iwe Mtibwa anacheza vizuri, Singida United wanacheza vizuri, Ndanda wanacheza vizuri na hizo timu za chini.
Ndanda, Ruvu
Na kitu hapa naona hiyo ndio hiyo mechi ya Singida na Mheshimiwa Dr.
ya Singida na
Mwigulu Nchemba nimemwona pale na timu yake, mdau mkubwa wa Singida United.
mdau mkubwa wa Singida.
Na kwa kweli wamejipanga, wamesajili vizuri sana Angela.
Amejitahidi kweli pamoja na wadau wa Singida.
Kwa kweli Singida United ni katika timu ambazo zimesajili vizuri na udhamini mkubwa kweli kweli.
Na ina udhamini kweli kweli.
Kwa hiyo nafikiri kwenye mbio za ubingwa, hebu tuone kama wanaweza kushindana kwa ajili ya kuhifadhi taji.
Inaweza sasa hivi imeshashika.
Huyu ni Hans van Pluijm akiongea baada ya mechi.
Akizungumzia ile mechi.
Na kwa kweli anasema kwamba vijana wa Njombe Mji walionyesha ushindani, lakini wao akitumia uzoefu wake akiongoza Yanga amefanya vizuri na kuondoka na ushindi kwa kufunga vijana wa Njombe Mji. Kwa hiyo Njombe Mji inabidi wajipange, na bahati mbaya dirisha ndo la usajili lilishafungwa. Ingawa nafikiri kuna mabadiliko. Huyu ni Mraga Kabange ameshika nafasi ya kocha ambaye alitimuliwa.
Ulisema ameshika nafasi ya kocha aliondoka.
Kabange ana uzoefu sana chini ya makocha kadhaa, chini ya King Abdallah Kibaden wakati yuko Kagera Sugar. Huyu ni Deus Kaseke, nafikiri alicheza Yanga, sasa hivi yuko Singida United. Kwa hiyo ni kwa kweli Singida United na hisi ni timu ambayo vile vile inaweza ikaonyesha ushindani. Pointi 23 kwa 26 sio mbali.
Sio mbaya. Sawa, mtazamaji wa TBC, baada ya kuzungumzia ligi ya hapa nyumbani, sasa tutazame ligi ya England pendwa. Naona Manchester City wamevutwa ya 18
Mechi ya 19. Hiyo alikuwa anacheza mechi ya 19, mechi ya 18 mfululizo wakishinda.
ndio walikuwa zilikuwa tatu. Kwa zile tatu ilikuwa mfululizo wa 18.
Kwa hiyo wameshinda mechi, yani hawajapoteza, sio kushinda.
Yaani nasema
Hawajapoteza mechi 18. Kwa hiyo mechi ya 19 wamepata draw.
mfululizo ile mara Sasa wamevutwa kwa sababu kwamba kwa nini nyie mnaenda?
Yeye amevuta shati.
Hebu tulia kwanza kidogo.
Yeah, atulie kidogo labda kama Musa anaweza ana highlights anaweza kutuonyesha, lakini ni mechi ambayo nilikuwa naona kabisa kwamba Crystal Palace wangeweza kushinda hiyo game na walikuwa na approach nzuri, nasema wamecheza vizuri hiyo mechi, kwa kweli wanasema wameziba zile nafasi zote ambazo pengine Man City wangeweza kupata na kupata ushindi, lakini vile vile wamekosa penalty dakika ya mwisho ile kabisa ya Wilfried Zaha.
Bahati haikuwa yao.
Wilfried Zaha anasema akikosa kuangushwa, Wilfried Zaha anasema alidive, na nilikuwa namsikiza Michael Owen aliulizwa kwamba wewe ulikuwa na tabia kudive hivi, ni unaonaje? Anasema hapana, wakati mwingine unapoingia kwenye eneo la hatari la adui, unapoingia eneo la hatari unajaribu kuonyesha, je, beki atakujaje nyuma yako? Hata mimi zamani nilikuwa nikicheza kama mshambuliaji hivyo hivyo, kwamba naona na kuangalia wewe unavyokuja nyuma unakujaje? Je, unakuja kwa ajili ya kunifanyia madhambi? Ukinifanyia madhambi naenda chini, afu refa anaonyesha tuta. Lakini kwa kweli jana Man City waliokoka hiyo mechi. Dakika ya mwisho penalty, goalkeeper wao aki save, kitu kizuri, lakini hapo Gabriel Jesus ameumia na Pep Guardiola anasema atakosa hiyo mechi, atakosa mwezi mzima. Kwa hiyo ilikuwa ni pengo, na nilisema kabisa engine room ya Manchester City inaongozwa na Kevin De Bruyne ambaye naye kaumia. Labda tutafuatilia taarifa tuone itakuwaje, je, atarejea baada ya mechi ngapi? Lakini David Silva naye ni hayupo kwenye timu, nafikiri ni majeruhi. Kwa hiyo imekuwa ni kazi ngumu sana kwa Manchester City, na ndio hicho tulikuwa tumesema, je, watavumilia kucheza? Wanasema ni timu ambayo haifungiki, lakini mimi nasema inawezekana kabisa wakafungwa kama wachezaji wao wale muhimu Kevin De Bruyne, David Silva watakosekana, na umeona mshambuliaji naye Jesus Gabriel kaumia. Kwa hiyo bado ingawaje wana kikosi kipana na Pep Guardiola anajaribu kujiuliza, je, kikosi chake wakianza kucheza, kwa sababu kuna FA Cup, kombe la ligi, alafu kuna kombe la ligi, wanashiriki makombe manne, je, atamudu?
Makombe zaidi ya manne.
Na wanasema mechi ijayo ya FA ya kombe la ligi, nafikiri wataanza kucheza na Chelsea au na Arsenal kama sikosei. Kwa hiyo atachezesha kikosi hiki, atafanya mabadiliko?
Au
Alafu kuna ligi ya mabingwa barani Ulaya. Je, mwalimu kwa kikosi hiki hawezi kufanya mabadiliko? Kama atafanya mabadiliko ya kikosi, basi naamini kabisa kuna mechi lazima Manchester City watafungwa.
mtazamaji, nikujuze tu kwamba baada ya jana kutoka sare ni kwamba Manchester City imebakia na pointi 59 ikiwa na tofauti ya alama 14 14, kuna Chelsea ambayo ina alama 45, Manchester United ikiwa na alama 44, huku Liverpool ikiwa na alama 41
14 mbele ya Manchester United, mbele ya Chelsea ambao wanashika nafasi ya pili. Yeah. Sasa mziki huko kwa Manchester United ambayo ilishindwa katika mechi yao wakiwa Old Trafford, cheza na Southampton siku ya Jumamosi.
ambayo ilifanyika ilikuwa Jumamosi.
Wanasema walishindwa kwa capitalize. Manchester imetoka sare mechi tatu. Sasa imekuwa Mourinho anasema ili tushindane lazima nipewe mzigo. Kwa hiyo anataka hela ili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake, na wanamtaja Christian Pulisic kutoka Dortmund, pengine wanaweza kuongeza Dybala Paul kutoka Juve, pengine wanaweza kuongeza, kwa sababu wasipowaongeza, mi naona kabisa hili kombe inabidi wawapelekee Manchester City mapema.
Nani
Pointi 14 ni nyingi sana.
ni nyingi mno kuweza kuzifikia.
Yeah, nyingi sana.
Katika mchezo huo wa Manchester United na Southampton, mchezaji Young Ashley alionekana kiwiko na ametakiwa, ameadhibiwa, anatakiwa
Ashley Young alicheza, alipiga kiwiko, ameadhibiwa, amekubali kwamba amekubali.
kwamba amefanya makosa.
Kwa hiyo ile amefanya makosa, kwa hiyo ile adhabu ya mechi tatu, nafikiri atakosa mechi tatu. Huyo ni Raheem Sterling, amekuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo ukizungumza kwa kweli, tukisema Manchester City ni timu ambayo haifungiki, hapana, ni timu ambayo unaamini kabisa kuna siku lazima itafunga.
Inaweza ikafunga. Haya, tumalizie basi kuangalia riadha kwa kuna mbio za nyika huko Shinyanga. Na Tanzania inaendelea kutokufanya vizuri kwa sababu Wakenya wanazidi kuwika kilomita 42. Mdada alipata kwenye kilomita 21, Failuna Matanga aking'ara kwenye hizo kilomita 21. Tatizo hili linakuwa ni nini kocha?
Sasa kitu kikubwa ni maandalizi. Nafikiri maandalizi yetu sio mazuri sana kwenye riadha hii, nafikiri ndio hiyo kama ulivyosema Failuna.
Failuna huyu.
Kama ni mbio za nyika zile unasema, kama ni unasema cross country, mnakimbia kupita vikwazo mbalimbali, Kwenda kumaliza. Sasa kama itakuwa ni cross country sawa, lakini sasa ni kitu cha muhimu ni kwamba maandalizi yetu sio mazuri sana, na unajua ukiangalia ukishindana na Wakenya wenyewe wanajiandaa sana, alafu wana wachezaji wengi chipukizi na wanachukua muda mrefu sana kujiandaa, alafu wana mashindano mengi.
Yeah.
Unajua ukiwa kwenye timu ya riadha ya Kenya ile top, ile timu ambayo inashiriki mashindano mbalimbali, kwa kweli wao una kiwango cha juu. Kwa hiyo Wakenya wamefanya riadha kama ni sehemu ambayo wao ya kuingizia kipato, ni uwekezaji, wamefanya uwekezaji mkubwa sana.
Wana kiwanda cha riadha.
Lakini tunatoka kwenye lakini tunatoka sehemu moja, kusema kwenye bonde la Ufa, tawi la mashariki na la magharibi. Kwa hiyo watu wa Singida, Manyara, pengine ningesema ndio maana kule kuna wakimbiaji wazuri sana kina Bai, Kondoa kule Singida.
Kondoa.
Tunatoka kwenye ule ukanda wa bonde la Ufa.
Kwenu huko.
Tunasema miili yetu ni miepesi sana, kwa hiyo uwezo wa kukimbia ni mkubwa sana. Sasa kitu cha muhimu mimi nafikiri tufanye uwekezaji hasa kwa wachezaji chipukizi, wakimbiaji chipukizi wa riadha ambao wanakuja, na tuwape mazoezi ya kutosha. Na kitu kingine tushindane, maanake ukiangalia wenzetu wa Kenya wanashindana sana kwenye ukiangalia kuna sema Golden League, kuna mashindano ya riadha mbalimbali duniani yanafanyika.
Mbali mbali mbali.
Ukianza Angela, ukianza mwezi Januari kama hivi, Januari kuna mashindano, mwezi wa pili kuna mashindano, mwezi wa kwa hiyo wenyewe wameshajipanga, wanashiriki kwenye hayo mashindano mbalimbali.
Wanakuwa wameshajipa.
Na kwa hiyo kwa kushiriki maanake unashindana, unakuwa unapata uzoefu. Sasa sisi tunasubiri tu tukashindana labda mashindano yetu ya ndani kidogo, alafu twende Jumuiya ya Madola, alafu twende Olympic. Kwa kweli inakuwa ni kitu kigumu sana.
Kwa hiyo wao wenzetu wamejipanga. Kwa hiyo nadhani changamoto kwa shirikisho la riadha kuweza ku
Kwa kweli wamejipanga sana. La riadha Tanzania lazima wabadilike ili kuwa na mashindano mengi. Ingawa tunayo Kilimanjaro Marathon nafikiri inakuja mwezi wa pili,
tarehe 4 safari inafanyika mwezi wa 3.
mwezi wa tatu, tarehe 4 mwezi wa tatu na Kilimanjaro Marathon.
Kuna Rocks.
Kuna Ngorongoro Marathon kule watu wanakimbia. Kuna zile mbio za Ruvuma watu wanakimbia kule, Rock City Marathon.
Kuna Rock City.
Tuna mbio nyingi ambazo kwa kweli zinaweza kusaidia katika mabadiliko ya riadha, lakini lazima kweli tujipange na tuone hasa wenzetu tunafanya. Nilikuwa na shauri vile vile tuende Kenya. Sio vibaya kupeleka timu yetu Ethiopia au Kenya kwa ajili ya kufanya mazoezi ili tuweke vizuri.
Kujifunza. Yeah. Kuweza kwanza, okay, mazoezi pia na kupata uzoefu na wenzetu wanafanya nini.
Yeah.
Mtazamaji wa TBC, kwa majadiliano hayo kuhusiana na riadha ndio tunafikia mwisho wa kipindi ya kipindi cha kwanza cha meza ya michezo mwaka 2010, nitaka kusema 17, bado ni ugeni mwaka jana.
Tunasema kipindi cha kwanza kabisa cha meza ya michezo mwaka 2018. Bado nafikiri unawaza mambo ya mwaka jana.
Basi ulikuwa nami Angela Msangi pamoja na Malio Cheto Njedengwa, kocha, yeye ni mchambuzi wa michezo pamoja ni mwandishi wa habari za michezo hapa TBC. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata vya TBC 1. Heri ya mwaka mpya mwaka 2018.